Kumbuka kwenye maisha yako kuna wakati utafika kwamba watu watakuwa wanapambana ili wakufahamu. Watu watakuwa wanapambana ili wawe karibu yako. Kuna watu watakuwa wanapambana usiku na mchana ili wakusogelee. Lakini lazima ufanye tafakari ya kina. Je, watu wanaokuja kwenye maisha yangu, wanaotaka kunifahamu, wanaotaka kuwa upande wangu, wao wana nia gani? Kumbuka hapa duniani kila mwanadamu ambaye unakuta anapambana ili akufahamu, anayepambana ili awe karibu, anayepambana kukujua, ana dhamira ya ndani ndani yake anayoilenga juu yako. Ukimpata mtu ambaye ana dhamira safi, akija kwako basi neema itashuka kwenye maisha yako. Lakini mtu atakayekuja kwako akawa na dhamira mbaya, huyu atalenga kukuharibia kila kitu kwenye maisha yako. Jaribu kujifunza kuchunguza kila dhamira ya mtu anayekuja kwenye maisha yako. Usikubali kuwaruhusu watu, hata kama ni ndugu wa karibu. Usikubali kuwaruhusu watu kukujua vizuri na kufika mpaka kwenye kiwiko chako, hata kama ni mtu ambaye unahisi unamwamini. Hapa duniani hakuna anayeaminika. Watu wengi ambao wamekuja kuharibiwa, kuteseka na kuonewa hapa duniani ni wale watu ambao walitengenezewa mazingira ili watu wale wawaamini, alafu baada ya kuwaamini tu wamekuja wakaharibiwa kila kitu, system nzima ikabadilika, mawazo mazima yakabadilika, mfumo mzima wa maisha yao yakakolapse kabisa. Wakaanza kujilaumu, oh, ningejua tangu kipindi kile nafahamiana naye mtu nisingempa nafasi kwenye maisha yangu. Inawezekana mwingine umempa nafasi ya pili, alikuumiza mara ya kwanza, lakini akakuomba msamaha akarudi tena. Sasa baada ya kuja mara ya pili amekuachia maumivu makali sana. Kumbuka, mtu anapokukosea msamehe tu, lakini usimruhusu arudi kwenye maisha yako. Kutomruhusu kurudi kwenye maisha yako sio kusema hujamsamehe. Kumsamehe ni ile hali ya kuachilia kwamba mtu huyu mbali na kuone na kuniumiza, mbali na kunifanyia jambo baya, sitoshikilia ule ubaya, nimeuachia na Mungu atanisaidia ili nizidi kufurahia maisha. Kumbuka, usiwabebe watu moyoni. Kumbuka, usiwape watu nafasi ya pili wasiostahili. Kumbuka, hadi mtu umpe nafasi ya pili, jiridhishe kwamba sasa roho yake iko safi. Lakini je, una uwezo wa kuingia ndani ya roho ya mtu? Kumbuka, watu wengi waliokuja kuharibiwa maisha zaidi ni wale waliotoa nafasi ya pili. Chunguza kwa kila nafasi ya pili unayoitoa kwa mtu, isije ikawa ni chanzo cha kukuharibia maisha yako na kukung'oa kabisa na kukutupa sehemu isikojulikana. Asante sana. Naamini utafanya maamuzi sahihi na maisha yako yatakuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana.